Bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, mahali ambapo niko sasa ni katika msitu wa Kiganjo, eneo la Chaka katika kaunti hii kama nilivyosema ya Nyeri. Na kando yangu hapa kuna mti ambao uko hapa, na kwa umbali ama tu kwa mtu asiyejua ni mti tu wa kawaida kama mti mwingine wowote. Utaona mti huu na si mti tu ambao uko hapa peke yake, kuna miti mingine katika eneo hili, lakini wakazi wa eneo hili wanaangalia mti huu na mtazamo tofauti sana, wakisema kwamba wameshuhudia mambo ambayo hawaelewi, na wao wamesema kwamba wangetaka mti huu ukatwe, lakini wamesema kwamba maombi yao hajakuwa yakifikiwa, na kwa hivyo sasa wana maombi mengine ama wangetaka mambo fulani ifanyike kwa huu mti, na niweze tu kuzungumza na baadhi yao tuweze kujua ama kufahamu mti huu una mambo gani. Kwa kifupi uniambie unaitwa nani na unieleze wewe unafahamu mti huu vipi?
Mimi naitwa Dickson Wachira Mithamo. Hii mti nimefahamu wakati pata kuna mtu ambaye alikuwa amejinyongea hapa. Shida yenye iko hapo, shida yenye iko hatujui chanzo ni nini, sababu kuna miti mingi hapa, lakini unaona watu wanatoka area tofauti tofauti wanakuja wanajitoa uhai hapa. Hatuelewi ni nini shida ya hii mti. Kwa hivyo ndivyo nilikuwa nasema kama kuna tabiko la wazee na pia upande wa serikali naye iangalie mambo ya watu kufanya nini, kuwa na stress hivi watu wanakuja kujitoa uhai.
Naam. Na labda weka kwa mkazi, umesikia visa vingapi ambavyo vinahusiana na mti huu?
Mimi vile najua ni 20 na kitu hivi nimeshuhudia
Umeshuhudia visa vingapi?
20 na kitu hivi kama 22, lakini wale watu wanajua zaidi juu ya hii mti wanasema ni karibu visa 30 hivi kwenda juu.
Naam. Asante. Tuzungumze na mwingine hapa ambaye pia ameweza kutuleta hapa ili tuweze kushuhudia mambo ambayo wanasema. Kwa kifupi uniambie unaitwa nani na uniambie wewe unajua mti huu vipi?
Kwa majina mimi naitwa Benedict Waroe ama Mudhamin. Hii mti mimi naijua juu nimeshuhudia visa kama za watu 30 kujinyongea hapa. Na wanajinyonga juu ya shinda ya kinyumbani na ya kukosa kazi. Sasa mimi ningeomba serikali, mahali mimi naishi hapa Chaka kuna vijana wengi sana, wasichana wengi sana wamemaliza shule. Kwa wale watu wamejaa hawana nafasi ya kazi. Ningeomba serikali itafutie hao vijana kazi ndipo hii visa kujinyonga ifungue na watu na vijana ma stress ianze kuisha. Juu unaweza pata kijana ameoa msichana, wamepata mtoto, hana kazi. Sasa naona mzuri awachane na huyu msichana ajinyonge, yeye aende tu mbinguni.
Na labda wakazi hapa baadhi yao wamekuwa wakitaka mti huu ukatwe. Labda kwa nini haujakatwa ama kwa maoni yako ni nini shida?
Shida watu wengi walikuwa wanataka hii mti ikatwe, lakini serikali ikasema haitakata. Sasa tungeuliza serikali, kuna wazee wale wa Kikuyu wanaweza kuja hapa wachinje, tuone kama hiyo visanga zitafanya nini, zitaisha. Lingine tuna primary hapa ina watoto 1200, hawana uwanja ya kujengea secondary, hawana uwanja wa mpira. Tungeoja serikali ijaribu kupena tu ekari kadha wa kadha ili tuone kama hivi za kujinyonga nyonga zitaisha upande hii wa Chaka Kiganjo Forest.
Labda tukimalizia, kwa maoni yako, mbona watu wanakuja hapa ama msitu huu na siku ingine unasema baadhi yao wanatoka mbali, mbona hapa?
Ile kitu kinanichakaza wale watu huwa wanajinyonga wanatoka karibu Nyeri County, lakini Chaka hatujapata mtu hata mmoja amenyongea kwa hii mti. Na sio kama hii watu huwa wanaongea wakutane kila mtu ajinyonge, ama huwa anakuja usiku kuangalia. Ile ni maajabu ingine juu kila mtu akija anakuja kwa hii mti, kila mtu akija anakuja kwa hii mti. Sasa hatujui nini huwa kinaendelea.
Sawa. Haya basi, kama ulivyosikia ni mti ambao watu hapa hawajui waseme nini kuhusu, haswa ukizingatia kwamba kama nilivyosema hapo awali si mti tu wa kipekee. Upande mwingine huu hapo utaona kuna miti ambayo iko kama kwa mfano kuna mti tu hapa karibu na hapa ambapo nimesimama, na watu wanasema kwamba wao wanaacha miti hiyo mingine yote wanakuja wanafika hapa. Na kidogo tu uweze kuona ni mahali ambapo pamejificha kama unavyoona, ni njia, ni safari, unaingia kwa msitu ndio Kufika mahali ambapo mti huu uko. Kuna njia ambayo iko hapa na kama unavyoona pale ni kama imeisha kwa sababu manake ni mahali pamejificha sana, lakini watu wanashangaa mtu anawezaje kufika hadi mahali hapa na aweze kufanya kitendo kama hicho. Wao wakisema kwamba wangetaka kuona wazee wakifika kufanya tombiko ama tambiko ili waweze kuona kama swala hili la watu kujitoa uhai litaisha. Nikirejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.